Wetu katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuhimidi na kulibariki jina lako e Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tunakushukuru leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi Septemba na siku yetu ya pili katika semina hii e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako Jehova. Tunaomba Roho Mtakatifu utufundishe ule utukufu uliouficha kwenye neno lako e Bwana, ukapata kuwa dhahiri kwetu jioni ya leo. Tufinyange, tutengeneze, tuumbe upya e Bwana, kama unavyosema neno lako limebeba makusudi e Bwana, na kwa sababu hiyo yale makusudi hayatapotea e Bwana. Kadri neno lako linavyoshuka e Bwana, makusudi yale yatatimilika katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Basi leo ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu yenye kichwa cha somo kinachosema zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Kristo. Zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Yesu Kristo. Na tulisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 3 mpaka wa 14. Unaweza ukasoma mwenyewe taratibu, lakini mimi nikusomee tu ile mistari michache ya pale mwanzo ninayoitumia zaidi. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana asifiwe sana. Paulo anawaambia Waefeso, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Sasa kichwa cha somo kinasema zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Kristo Yesu. Huwezi ukazifurahia kama hujazitambua. Na Wakristo wengi waliookoka katika maisha yetu ya sasa tunatambua sana baraka za mwilini kuliko baraka za rohoni. Na kwa sababu hiyo tunaishi maisha kama watu ambao hatujabarikiwa rohoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuzitambui. Lakini Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Maana yake tumekwisha barikiwa kwa baraka za rohoni. Lakini muulize mtu aliyokoka, baraka za rohoni ni zipi? Hatambui. Kama hazitambui, atazifurahia namna gani? Atazifurahiaje? Lakini muulize kwa habari ya baraka za mwilini, atakwambia namshukuru Mungu nina afya njema, namshukuru Mungu sijui nimepata kazi, namshukuru Mungu nimenunua gari, namshukuru Mungu sijui nimejenga nyumba, namshukuru Mungu sijui nimefaulu mtihani wangu. Baraka za mwilini tunazitambua, lakini semina hii ya siku 5 na maombi haya ya mfungo yatakusogeza hatua kidogo, kwa sababu Mungu atakupa uelewa wa kuzitambua baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Na nikakwambia kabisa hizi baraka za rohoni ziko katika ulimwengu wa roho, alafu haziko kwenye dhehebu la mtu yoyote, ziko ndani ya Yesu Kristo. Ni full package, ni total package ya hizo baraka, lakini ziko ndani ya Kristo. Lakini kuna jambo pale anazungumza, anasema katika ulimwengu wa roho. Nitakueleza dakika chache inayokuja. Jana nilikusomea mistari ambayo nataka nirudie kidogo kwa faida ya wale ambao hawakuwa na sisi kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya pili, na mstari ule wa 16 mpaka wa 18, lakini zaidi sana ule wa 18. Anasema hivi: Wakorinto wa pili sura ya 4 na kuanzia ule mstari wa 16 anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Napenda mstari unaofuata. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa nini? Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyingine anasema hivi, tusiangalie sana baraka za mwilini ambazo zinaonekana. Kwa nini? Kwa sababu anasema vinavyoonekana havina umilele. Havina umilele. Sio kwamba ni mbaya, hapana. Sio kwamba hazifai, hapana. Lakini anasema tusiweke mkazo huko, kwa sababu unaweza ukawa na nyumba sawa, lakini nyumba inaweza hata ikaungua. Unaweza ukawa na gari sawa, linaweza likapata ajali likaharibika saa hiyo hiyo. Unaweza ukalingia huu mwili wako sawa, unaweza ukapururuka huu na mwisho wa siku unakufa, unaoza. Kwa hiyo anasema hivi vinavyoonekana tunavyoviona hivi havina umilele. Kwa hiyo tusiweke msingi wetu. Anasema tuweke msingi wetu, tuviangalie, tuvitilie maanani vile ambavyo havionekani kwa macho, kwa sababu anasema hivyo ndivyo vina umilele ndani yake. Na baraka za rohoni ni baraka ambazo huwezi kuziona kwa macho, huwezi kuziona kwa macho, na ziko katika ulimwengu ambao hauonekani kwa macho. Ndani yake Kristo Yesu. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Wapi? Ndani yake Kristo Yesu. Sio kwenye dini yako, sio kwenye dhehebu lako, sio mahali pengine popote. Sasa ukiangalia Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 45, kuanzia wa 45, anasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Anazungumza vitu katika ulimwengu wa roho na vitu katika ulimwengu wa mwili. Anazungumza habari za Adamu wa kwanza na anazungumza kwa habari ya Adamu wa mwisho. Anasema Adamu wa kwanza alikuwa ni nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa pili ni nafsi, ni roho ile inayohuisha. Anasema akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna Adamu aliyotenda dhambi, huyu anaitwa Adamu wa kwanza, ambaye anafananishwa kama na hii hali ya mwili wetu ambaye ni nafsi iliyo hai. Lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, anasema ni nafsi yenye kutia uzima, ni nafsi yenye kuhuisha. Anasema kama tulivyoichukua sura ya yule wa kwanza, kadhalika tutaichukua pia na sura ya huyu wa mwisho. Kwa sababu Adamu wa kwanza anatoka kwenye udongo, Na Adamu wa pili anatoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Anazungumzia hali ya ulimwengu ule wa kiroho na ulimwengu huu wa mwilini. Sasa Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Wapi? Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usiouona kwa macho, isipokuwa unauona kupitia yule Adamu wa pili. Utaelewa huko mbele tunapokwenda kidogo. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Package yote ya baraka katika ulimwengu wa roho iko ndani ya Kristo. Na ndio maana tunawaambia watu ingieni ndani ya Kristo. Uthamani wa maisha yako, identity yako wewe, hali yako ya uthamani wako haiko nje ya Kristo, iko ndani ya Kristo. Baraka zote ambazo Mungu alikuandalia ziko ndani ya Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunawasihi watu waingie ndani ya Yesu Kristo, kwa Adamu wa pili, ili waweze kukutana na zile baraka ambazo Mungu alikuwa amewatengenezea, amewaandalia. Ndio maana anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amekwisha kutubariki. Wapi? Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Huwezi ukazipata hizo baraka isipokuwa uko ndani ya Yesu Kristo. Huwezi kuzipata kwenye dini yako, hata kama hiyo dini ni nzuri namna gani. Huwezi kuzipata huko. Baraka za rohoni ziko ndani yake Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa jana nilikusomea baadhi ya vifungu nikikueleza kwamba Yesu alianzia mbali mkakati wa kututengenezea baraka za rohoni. Ndio maana anasema katika Adamu wa kwanza tunakufa, lakini katika Adamu wa pili tunahuishwa. Katika Adamu wa kwanza tumehesabiwa kutenda dhambi, katika Adamu wa pili tunatengenezewa utakatifu. Ndio maana nilikusomea jana kwenye Warumi 5:19, anasema kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, sisi wote tukahesabiwa kwamba tumetenda dhambi, na kwa kutii kwake mtu mmoja, Adamu wa pili, Yesu Kristo, sisi wote tulihesabiwa kwamba ni wenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuona wewe na mimi kama watu ambao hatujatenda dhambi, tukiwa ndani ya Adamu wa pili, tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Nikakuonyesha lile andiko kwenye waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 30. Anasema Yesu Kristo amefanyika kwa ajili yetu. Labda nikusomee pale. Waraka wa kwanza mtume Paulo sura ya kwanza mstari wa 30 anasema hivi, anasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu. I like it. Aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Yeye Kristo amefanywa kwa ajili yetu hekima, ukombozi, haki, utakatifu, ili kutuleta sisi mbele za Mungu tukiwa watakatifu, tukiwa wenye haki, tukiwa hatuna mawaa. Bali kwa yeye ninyi, bali kwa yeye, yeye nani? Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu. Nje ya Kristo Yesu huwezi wewe ukawa na hekima ya Mungu. Nje ya Yesu Kristo huwezi ukawa na utakatifu Mungu anaotaka. Nje ya Yesu Kristo huwezi kuwa na ukombozi Mungu aliyokusudia. Ndio maana anasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Wapi? Katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo Yesu. Ndio maana piga ua mtu asikuharibie mahusiano yako na Yesu Kristo. Atakuwa amekuvurugia vitu vyako vya thamani sana sana. Ndio maana ile Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 21, Wakorinto wa pili sura ya 5 Mstari ule wa 21 anasema yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kristo hakuwa anaijua dhambi, lakini anasema alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa nini? Ili sisi tuweze kupata baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho, ili sisi tuweze kuhesabiwa kuwa haki ya Mungu katika Yesu Kristo. Maana yake utakatifu wa Kristo ndio umekuwa utakatifu wetu, na dhambi zetu ndio zimekuwa dhambi za Yesu Kristo. Alimfanya kuwa dhambi yeye ambaye hakuijua dhambi, alimfanya kuwa dhambi. Maana yake alichukua dhambi zetu akatupa utakatifu wake. Ni baraka ya Mungu ya rohoni katika ulimwengu wa roho. Hamna mtu anayeweza kukupa utakatifu isipokuwa Kristo. Hakuna mtu anaweza kuchukua dhambi zako isipokuwa Kristo. Alianza kutengeneza hayo mazingira ya sisi kupokea baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho, baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukisoma kwenye Petro, nitakupitisha leo kwenye vifungu kadha wa kadha nikujengee pale msingi mzuri. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya pili mstari wa 24 anasema hivi. Anasema maana waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya pili, yes, mstari ule wa 24 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tukiwa tumekufa kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Anatengeneza mazingira ya sisi kupokea baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho. Anasema pale msalabani kwenye mwili wake alichukua dhambi zetu, ili kwa sababu dhambi zilitufanya tukawa wafu. Kwa hiyo amechukua dhambi zetu tuondokane na hali ya kufa ili tupokee hali ya uzima. Mkiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Ni mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama, lakini yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukayafurahia hayo kama huyatambui. Lakini ukijua hayo utakwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe umenifanya mimi nisiyekuwa na haki kuwa mwenye haki machoni pako. Ni baraka ya ajabu kiasi gani! Ni baraka ya kipekee kiasi gani! Mimi niliyekataliwa, mimi ambaye nilikuwa nipotee milele, wewe ukafanyika dhambi ili mimi niweze kuwa haki mbele za Mungu aliye hai. Ni baraka kubwa kiasi gani! Unajua, utakaa na kumshukuru Mungu na kumwambia asante kwa sababu umenifanya mimi nisiyekuwa haki kuwa haki. Dhambi zilikuwa zimenipa mauti, lakini wewe umenipa haki, umenipa uzima. Ni baraka ambayo hauwezi kuiona hiyo isipokuwa umeingia katika ulimwengu wa roho ukiwa ndani yake Kristo Yesu. Mtu ambaye yuko nje ya Kristo, hata kama ana dini namna gani, hawezi kuiona hiyo, hawezi. Na kwa sababu hawezi kuiona, hawezi kumshukuru Mungu wala hawezi kufurahia. Angalia kwenye Warumi sura ile ya 4 mstari wa 25. Anasema pale mstari wa 25, anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Alitolewa kwa ajili ya makusudi makhsus, alitolewa Yesu kwa ajili ya makosa yetu ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Ni baraka ya Mungu ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Unapokwenda kwenye maombi, yani unaweza moyo wako ukabubujika na kumwambia Yesu, asante kwa sababu ulikubali kutolewa, ulikubali kutolewa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya makosa yangu, ili mimi nipate kuwa haki ya Mungu. Oh, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya baraka ya namna hii. Hivi ukiwa Umekosana na mtu alafu mtu akakwambia umesamehewa, unasikia huku ndani, unasikia mzigo umetoka, unajua uliokuwa umeubeba, maana kila ukionana naye unasikia uzito, lakini mnapotengeneza namna hii unasikia baraka ya ajabu. How much more before our God. Ukiangalia Wakolosai, tazama haya mambo kwa msingi na haya maandiko uyatafakari utakapokuwa mwenyewe. Wakolosai sura ile ya pili na mstari ule wa 14. Wakolosai sura ya pili na mstari wa 14 anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kulikuwa na haki ya kutushtaki, lakini kwa kwenda kwake pale msalabani aliifuta, akaigongomea pale msalabani isiwepo tena, isiwepo tena. Alikuwa anatutengenezea mazingira ya sisi kupokea baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake. Na ndio maana tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo tuna ile baraka ya rohoni ambayo inatutengenezea mamlaka, ambayo inatutengenezea ushindi. Ndio maana tunaweza kwenda mbele za Mungu kama watoto wapendwao na kumwambia Bwana asante kwa sababu uliifuta ile hati ya mashtaka pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Oh, mshtaki wangu shetani hana kitu tena anapokuja mbele za uso wako, kwa sababu damu ya Yesu imefuta ile hati ya mashtaka. Bwana nakushukuru kwa baraka ya rohoni katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho. Unamtukuza Mungu wako, unajua, kwa sababu ni mambo ambayo yamefanyika katika ulimwengu wa roho. Yalifanywa na nani? Yalifanywa na Kristo. Kwa hiyo ili uyapate hayo lazima uingie ndani ya Yesu Kristo. Huwezi kuyapata hayo ukiwa kwenye dini tu, huwezi kuyapata hayo ukiwa kanisani tu. Unayapata hayo unapokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Paulo alivyojua hayo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Hiyo baraka hakuna mtu anaipata isipokuwa aliye ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Twende tuangalie Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Mstari wa 28 anasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Alitolewa mara moja kama sadaka. Ndio maana unapokwenda mbele za Bwana ukiwa unazitambua baraka za rohoni, unamwambia Kristo, nakushukuru kwa sababu ulitolewa wewe kama sadaka kwa ajili ya dhambi zangu mara moja tu, na mimi kwa matumaini ninakutarajia utakapokuja mara ya pili kutuchukua. Oh, ninakutarajia Mungu wangu kwa sababu ulitolewa kama sadaka mbele za Bwana kuondoa uovu wangu machoni pako. Ndio maana unapokwenda mbele za Bwana, mtoto wa Mungu, elewa mambo haya. Tunakwenda mbele za Bwana kama watu tuliobarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Usiende mnyonge mnyonge, nenda ukitambua kwamba umebarikiwa. Kama hujui, unajua yani una baraka alafu hujui kama umebarikiwa, hujui kama unazo. Ni umaskini wa hali ya juu, ni umaskini wa hali ya juu. Nenda mbele za Bwana kama mtu aliyebarikiwa katika ulimwengu. Na kadri tunavyokwenda hizo siku ambazo tatu zimebaki, utaona mambo ambayo Mungu atakuwa anatuonyesha pale kwa habari ya baraka za rohoni. Hapa na kutengenezea msingi tu uelewe alichokifanya Yesu kututengenezea baraka zetu katika ulimwengu wa roho. Anasema hizo ndio mziangalie, vitu ambavyo havionekani kwa macho, hivyo ndivyo vina umilele. Swala lenu la kuhesabiwa haki lina umilele. Mungu akishakuhesabia haki hakuna mtu atakayekufutia. Ni swala lako kutambua baraka ambayo Yesu aliitengeneza pale msalabani kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho. Ukijua hiyo, moyo wako utakuwa na shukrani mbele za Bwana. Moyo wako ukiwa na shukrani mbele za Bwana, hakuna kitu ambacho kitakachokuondolea hiyo baraka. Kadri Yako ni kwenda kwa Bwana na kumwambia, oh Kristo, ulijitoa sadaka kwa ajili yangu, ulichukua dhambi zangu ili nipate utakatifu wako, ulichukua masikitiko yangu ili mimi nipate furaha yako, ulichukua huzuni zangu ili mimi nipate amani yako. Oh, tulibadilishana. Unajua ni baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho. Glory be to God. Ndio maana hata unapokuja huzuni kwa ajili ya kitu chochote, kumbuka mambo haya, kumbuka baraka ya rohoni, kumbuka, nenda mbele za Bwana. Kwa jinsi ya mwili moyo wangu umepata huzuni, unajua, lakini kwa jinsi ya rohoni, naingia rohoni, ninaona baraka yako e Bwana, ya kwamba uliichukua huzuni yangu miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo ninaomba unipe changamko ndani yangu, mazingira haya ya nje yasiniondolee furaha yangu e Bwana, maana nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Zitambue baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, zitambue na kuzifurahia. Kwa hiyo kama Mungu aliziona dhambi zetu kuwa ni dhambi za Yesu Kristo, na ndio maana alimwacha pale msalabani. Yesu ambia, Baba, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabaktani. Alichukua dhambi zetu. Kama aliziona dhambi zetu ni dhambi za Yesu Kristo, basi aliona utakatifu wa Yesu Kristo ndio utakatifu wetu. Ndio maana anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia, na kwa kutii kwake Yesu Kristo sisi wote tulihesabika tumemtii Mungu. Ndio maana tunapokuwa ndani ya Kristo, yani Mungu anatuona kama hatujawahi kutenda dhambi. Ule utii wa Yesu Kristo ndio tumevalishwa sisi. Ndio tumevalishwa sisi. Na zile dhambi zetu ndio akavalishwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anapokutazama wewe ndani ya Yesu Kristo, hakutazami kama sisi tunavyokutazama. Na Yesu alipokufa msalabani, Mungu alituona tukiwa tunakufa pamoja na Yesu Kristo pale msalabani. Yesu alipozikwa, Mungu alituona tukiwa tunazikwa na Yesu Kristo. Yesu alipofufuka, Mungu alituona tukiwa tunafufuka pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana kwenye ubatizo anasema tunazikwa pamoja naye na tunafanya nini? Tunafufuka pamoja naye. Ndio maana ya ubatizo. Tumezikwa pamoja na Kristo. Tulikufa pamoja na Kristo. Tukazikwa pamoja naye. Tukafufuka pamoja naye. Ukiangalia ile Warumi tunaenda kimaandiko zaidi. Warumi 6:6 anasema namna hii. Usizoee tu yale maandiko, utakuwa kichwa na wala sio mkia. Amen. Silaha yoyote inayotengenezwa haitafanyika sijui nini juu yako. Amen. Be grounded in the words. Ingia kwenye neno, kae kwenye, usipende tu mambo mazuri mazuri tuna lielewe neno, lielewe neno. Uishi katika neno. Maana watu wanapenda tu kuambiwa mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi wa baraka kwako, ni mwezi usio na kilio kwako, ni mwezi usio na machozi kwako. Sahau hiyo, sahau hiyo. Kulia utalia sana tu, utalia sana tu, kwa sababu Mungu huwa anakutana na watu kwenye vilio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alikutana na wana wa Israeli walipokuwa wanalia kwa habari ya Farao. Alikutana na Hajiri alipokuwa analia wakati Sara amemfukuza. Alikutana na Bartimayo alipokuwa analia, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Utalia sana tu, huko ndiko utakutana na Mungu wako. Bwana asifiwe. Achana na sanaa ya kukwambia mwezi Septemba ni mwezi, achana na hizo sanaa. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Mtanielewa tu. Mtanielewa tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sura ya 6 mstari wa 6 anasema namna hii. Anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiitumikie dhambi tena. Utu wetu wa kale ulisulubishwa ili tusiitumikie Dhambi tena. Kitu kilichosulubishwa maana yake kimekufa pale msalabani, kimegongwa pale. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia anasema pale kwenye Wagalatia sura ile ya 2 mstari ule wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, sio mimi ninayoishi, isipokuwa Kristo anaishi ndani yangu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kama hujasulubiwa pamoja na Kristo, Kristo hawezi kuwa hai ndani yako. Wewe mwenyewe ndio utakuwa hai. Lakini kama umesulubiwa pamoja na Kristo, wewe ulishakufa. Wewe ulishakufa. Ndio maana hatutakiwi kuona mahasira hasira ya ajabu, mawazo ya ajabu ajabu, matendo matendo, kwa sababu wewe halisi ulishakufa. Anayeishi ni Kristo. Ndio maana kila leo unatakiwa mawazo yako yawe yamesulubiwa, nafsi yako imesulubiwa. Kwa hiyo anayoishi ndani awe Kristo Yesu. Ndio maana watu wanaweza wakakufanyia mambo ya kukukasirisha. Sema mbona hili jamaa alikasiriki? Ambia, kwani mtu aliyekufa huwa anakasirikaga? Mimi nilishakufa. Aliyekufa amekufa, hana response yoyote. Kwa hiyo wewe fanya utakachofanya. Mimi nilishafanya nini? Nilishakufa. Anayeishi ndani yangu ni Kristo. Kama ulitegemea nitakurudishia kukupiga ngumi, sahau. Kama ulinitukana ukifikiri nitakurudishia matusi, mimi nilishakufa, nilishakufa. Anayeishi ndani yangu ni Kristo. Lakini kama hujasulubiwa pamoja na Kristo, utasengenya wengine. Kama hujasulubiwa pamoja na Kristo